Zakayo, wewe King'ei, wewe muuaji, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi amua Kasongo aende? Basi sisi hatuna maneno ingine, tumekuja na huyu kiongozi my cousin Kalonzo Musyoka kuomba ruhusa tutembee na yeye Kenya, tutafute serikali. Mumempatia ruhusa? Mumemwachilia yeye? Mtachunga ground ama akiondoka mtaleta Kasongo hapa? Eh? Muko na haja na Kasongo nyinyi na uongo yake? Sasa ako huko Italy, anaambia watu ya Kenya wako Italy ati wasisome mtandao, ati hiyo maneno ni ya uongo. Nyinyi watu ya Italy, hii ya mtandao bado maneno iko hapa. Pigieni hiyo Wakamba ya Katutu, wamwambie hiyo mtu ni muo. Na huyu Kasongo tunakuambia usitoke Italy tafadhali. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Si aombewe na Pope apunguze nini? Pia uingie kwa Pope akuombee. Uache kutuma askari na wakora kupiga watu kanisani. Akuombee Pope, uache kusema Gen Z wapigwe risasi mguu. Si mtu aombewe? Si maombi inaweza fika? Hii hata hii mtu akiombewa anaweza badilika mkiona? Kasongo anaweza badilika? Kwa hivyo sisi tumekuja tu, hatuna maneno mengine, ni kuwasema tuko na Kalonzo na viongozi wengine tunatafuta uongozi. Mshikilie hapa nyumbani na mumtafutie askari ya kumlinda. Kiongozi hawezi tembea bila askari ya nyumbani. Charity begins at, si chama yenu hapa ni gani? Iko ingine? Sasa huyu Kalonzo my cousin atatomoa namna gani bila askari? Eh? Msimchanganye. Mkitaka kumpatia kiongozi nguvu, mumsaidie na askari ya kutosha, na askari wazuri na waaminifu. Wale akiwaambia tuende namna hii wanasema ndio, si ndio? Mtafanya namna hiyo. Sasa walimu tunaambia nyinyi pole. Walimu Jamhuri ya Kenya wanalia. Kasongo na Duale walileta mnyama naitwa SHA na ambaye ifanye kazi. SHA inafanya kazi hapa? Sasa hao walimu walikuwa na insurance scheme nzuri sana, ni ya kampuni inaitwa Minet. Walikuwa wanalipiwa kila kitu, mpaka kwa bahati mbaya mmoja akiaga dunia, iko ile last expenses. Wale viongozi wa KUPPET, wale ya KNUT wakaitwa na Kasongo, wakahongwa, wakachanganywa na Kasongo, wakatoka Minet wakaenda kwa SHA. Sasa mwalimu ameambiwa ati unaweza tumia only 1200. Hiyo pesa haitoshi hata consultation. Hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wamehangaika. Teachers are great professionals. Now when they are being humiliated, they are being embarrassed. Ati wakienda hospitali hawezi pata matibabu, wanaambiwa watoe, watafute pesa waongeze. Alafu Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Mimi nataka kuambia walimu ya Kenya, tafadhalini mjiokoe. Hakuna mtu mwingine anaweza kusaidia nyinyi. Ni nyinyi wenyewe mtaambia wakubwa wenu watoke SHA. Wasipotoka SHA muende mgomo. Kwa sababu itakuwaje nyinyi walimu mumesoma, muko na madegree na madiploma, then mnakuwa embarrassed, mnakuwa humiliated in front of nurses, in